Kumbuka hivi karibuni tumepitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo, na moja ya eneo ambalo tulikuwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alilielezea kwa kina ni eneo la upatikanaji na kutatua changamoto ya gap ya mafuta. Kwa hiyo mwelekeo wa wizara nadhani ulielezwa vizuri katika budget. Leo tumekuja kumtembelea kiwanda kinaitwa Pyxus. Waziri wa Kilimo naye alishafika hapa na mimi nimekuja. Tumekuja kuongea naye kujadili namna gani tutaweza kutake opportunity, kwa sababu tunapozungumzia soko la mazao tayari kuna soko la mazao ambayo ni alizeti. Nchi yetu ina upungufu wa metric tons 400,000 za mafuta ambazo tunahitaji tupate mbegu za kuingia kiwandani zaidi ya tani milioni 1.3. Kiwanda kama Pyxus hiki kinahitaji metric tons 20,000 ili kiweze kuzalisha mafuta, kiweze kufanya kazi mwaka mzima, lakini kiuhalisia wanapata metric tons 10,000, 12,000, hawapati mahitaji yao yote. Kwa hiyo tunakutana nao na leo tutakuwa na mkutano wa wazalishaji wa mbegu. Tunapohitaji metric tons milioni 1.3 za mbegu za kwenda kiwandani ili viwanda vyote viweze kuzalisha mafuta metric tons 400,000, maana yake tutahitaji mbegu za kwenda shambani. Kwa hiyo moja ya kampuni ambayo inafanya a very good model ni Pyxus. Inafanya kitu kinaitwa contract farming. Wanatoa extension services na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumekuja kuhakikishia kwamba serikali katika mikoa iliyochagua ya kipaumbele, kimojawapo ni Dodoma, Singida na Simiyu, ambako nao wanapata mafuta ya alizeti. Kwa hiyo tumewahakikishia kwa mambo makubwa yafuatayo. Moja, tutawahakikishia kuwapatia mbegu wanazohitaji kwenda kuwagawia wakulima wao ili wakulima hao waweze kuzalisha mbegu za kuingia kiwandani na kiwanda kifanye kazi mwaka mzima. Lakini la pili, tunawahakikishia kwamba kutakuwa hakuna restriction juu ya swala la export, wakipata masoko ya nje waweze kuuza. There is no restriction about that. Hata kama sisi tunahitaji mafuta, lakini kama wanapata prime price nje, hatutowazuia kuuza hayo mafuta nje watakayozalisha. Wakati huo huo nchi hamna shida kuagiza. Kama unauza kitu shilingi 10 alafu unaagiza cha shilingi 2, ni akili tu ya kawaida kukuambia kwamba huwezi kuzuia. Lakini zaidi ya 98% ya mafuta wanayozalisha wanauza nchini. Tumeangalia uwekezaji wao, kuna changamoto ambazo wametueleza ambazo tutaenda kuzifanyia kazi. Changamoto ya kwanza ni bei ya mbegu. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 13 Singida. Mkutano huu utawakutanisha processors wa mafuta na mikoa yote ambayo tunaipa kipaumbele kwenye uzalishaji wa mafuta ya alizeti. Nchi yetu inahitaji mafuta metric tons 400,000, lakini viwanda vinafanya kazi miezi mitatu. Hakuna mbegu za kutosha. Na kwa nini hakuna mbegu? Kwa sababu wakulima hawalimi kwa kutumia mbegu bora, lakini pili, bei ya mbegu bora ni ghali sana. Kwa hiyo tutatengeneza mfumo wa financing ambao sisi wizara tutashirikiana na wanunuzi na wasambazaji wa mbegu na tutakaa na mabanks ili gharama ya upatikanaji wa mbegu isibaki kwa huyu processor. Tuweze sisi kuwa sehemu ya bafa kama serikali, tuagize gap kutoka nje, halafu tutawapa viwanda ili wao wawape wakulima, halafu siku ya mwisho baada ya zao kuja ndiko ambako tutakata gharama. Lakini tutazipunguzia bei. Badala ya Hisan kununuliwa 30,000 na kitu, tutatafuta njia ya sisi kama serikali tumetenga fedha katika budget ambayo tutaitumia kusubsidize kwa mbegu ili kuipunguza bei. Badala ya mkulima kununua kilo moja 30,000 na kitu, angalau ipungue kwa 50% bei ya mbegu hii. Kwa hiyo nimekuja kuwatembelea hawa, na leo tutakuwa na mkutano ambao utahusisha wazalishaji wa mbegu. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni Wizara ya Kilimo kuhakikisha tunatatua changamoto ya mbegu. Kwa hiyo changamoto ya mbegu inatatuliwa kwa short term na long term. Long term ni sisi kuzalisha. Short term tutanunua kile kilichomo ndani na tutaimport gap kutoka nje, na hii itakuwa ni temporary solution ya mwaka mmoja miwili. Baada ya hapo tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu vizuri. Wametupa experience watu wa Pyxus kutuambia kwamba mbegu inayozalishwa na ASA inayoitwa Record Ina taswira ya kuonyesha matokeo mazuri. Kwa hiyo tumewaomba waendelee kufanya hiyo practice na hizo trials mashambani wakishirikiana na watu wa wizara yetu, ili tujiridhishe kama oil content ya record, kama volume per acre anayoipata mkulima is the same as na ile ambayo Hysun tunayo import au ingine hybrid yoyote ambayo ni ghali, then tutaweka nguvu kwenye record ili kuweza kumpunguzia mkulima, kwa sababu mbegu ya record sisi kama serikali tunaiuza shilingi 6,000 7,000 maximum, wakati Hysun ni shilingi 30,000 na kitu, 35. Kwa hiyo mkulima hawezi kwenda. Ikitupa oil content inayotakiwa, maana yake tuta multiply hii na hii ndio tutaigawa kwa wakulima kwa wingi. Nataka niwahakikishie tu wazalishaji wa mafuta, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako clear, na sisi kama wizara tumeweka kipaumbele kimojawapo ni kutatua changamoto ya mafuta ya kula, na quick win yetu ni alizeti. Miche tunayogawa ya mawese kule Migazi, tunayogawa Kigoma na maeneo mengine, ile itatuchukua miaka mitatu minne kuanza kuzalisha, lakini quick win ni alizeti. Na hawa mabwana sasa wanaelekea kwenye organic, wana tatizo kubwa la side selling. Wanampa mbegu mkulima, wanampa extension, alafu mkulima anamuuzia Hussein ambaye hajawekeza. Tutatengeneza utaratibu wa zoning ambapo processor atapewa kipande cha ardhi cha eneo kama ni mkoa au wilaya, ambako hakuna mnunuzi mwingine ataruhusiwa kwenda pale, kwa sababu tuta determine price, tuta determine volume.